KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Kampuni ya KASACO Media chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kashindi Sanganichile inawatakia wana Nyarugusu wote na washabiki na wapenzi wa soka heri ya sikukuu ya Sabasaba. Leo ni siku nyingine mpya kabisa kwenye uwanja wa Bajuma Stadium kuandikwa historia nyingine mpya, ambapo nakaribishwa uwanjani DJ niletee Mauzo Dragon, DJ niletee Makabe Hasira, ili mambo yakae sawa kwenye jua la ushindani, mwanaume kuibuka vyema kwenye uwanja huu. Mama we, ni timu yenye mashabiki wengi kambini Nyarugusu Dragon Mauzo, lakini timu yenye hasira kali sana Makabe Hasira kuchuana leo hii, miamba miwili kutunishana misuli, sio kazi ndogo, sio kazi ya kawaida, lakini hii ni hatua ya 16 bora. Nani kwenye hatua ya 8 bora, watoto wadogo championship. Mambo ni yete, mambo ni waka, kumekucha tena na makucha yake kambini Nyarugusu, mambo ni safi kabisa. Kaza macho, kaza misuli. Mimi ni Filsoni Mwanasi ele Profesa Mosi, ukiniita mwamba burudani wewe hujakosea, bado kwenye njia zile zile, lakini John Robert Bandawe akihakikisha quality na kufikia bora kabisa hapo ulipo. Miamba sasa nafuata taratibu za mwisho ili kuitwa kwenye pitch, mambo yakae sawa, mambo ya hive, wanaume wachuane hii leo. Wavalaji wa njano na ya blue hao ni watu wenye hasira kali sana Makabe, lakini wavalaji wa blue na kijani kwa umbali sana hao ni mashabiki wa Mauzo Dragon, waite ala Mauzo. Kila mtu ana barua yake mkononi bana, sijui ndo mkataba, sijui ndo nini, sijui ni RIP imeandikwa, sijui RIP nini ile bana, utajua wewe mwenyewe. Ni heshima kubwa sana kwa wachezaji wa Dragon Mauzo kumwenzi mchezaji Mreno Diego Jota aliyepata ajali ya gari na kufa hapo hapo. Leo Nyarugusu Camp imeamua kumwenzi kwa staili hii ya kuandika jina lake RIP Diego Jota. Asanteni sana Dragon Mauzo, Mwenyezi Mungu awabariki katika hili mnalofanya leo. Lakini bado pia wanaendelea kumwenzi mchezaji aliyefariki hapo Ulaya Diego Jota, Mreno huyo mchezaji wa Liverpool, namba 20 mgongoni. Ala Mauzo anafanya kitu cha tofauti sana kwenye uwanja wa Juma Stadium na kumwenzi mchezaji huyo. Wameenda pia kwa mashabiki wao kuonyesha ishara ya kumwenzi Diego Jota. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema huko alipo. Lakini pia benchi la ufundi na mashabiki huku wanafanya hivyo hivyo, wakinyanyua kwa ishara kubwa sana na kwa kitu cha utofauti kabisa hapa Tanzania. Ni jambo jema na ni fair play ya kiutu uzima, fair play ya wanamichezo popote ulimwenguni. Lazima tumwenzi mchezaji kama na huyo, kwani amefanya makubwa katika umri wake aliocheza soka, na amefanya makubwa pia katika eneo ile la Liverpool ambao ndo huzi aliozikwa nao. Usiusahau huzi pia wa Wareno. Hiyo ni fair play waliofanya watu wa Dragon Mauzo kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Itakumbukwa sana na itaandikwa kwenye historia ya soka na wapenzi wa michezo hapo Kambi Nyarugusu, itaandikwa historia hiyo. Namuona kocha Uraga, mambo sio mabaya kwa upande wake, akiinua mashabiki pia kupongeza fair play ya Dragon Mauzo. Kama mwanasoka, kama mwanamichezo amekifanya hicho kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Pongezi kwako head coach. Nakaribisha sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji popote ulipo wa KASACO Media. Tutazame vikosi vyote viwili vikinolewa na makocha mahiri sana hapa nyumbani. Lakini head coach wa Dragon Mauzo ni Gideon Songolo Mutanan, Patrick Amoni Mkambilo ndo assistant coach, lakini Amosi Misango nahodha 30 mgongoni, Jean Pierre Semedo namba 2, Teddy Zawadi namba 6 mgongoni, Lavi Batumwila namba 14, Zakaria Lokendo namba 4, Alexander namba 21, Cesare Thomas namba 10, Omar Ali 20, Saningo Johnson 9 mgongoni. Watu wanamjua sana ujamaa Saningo, amefanya makubwa ndani na nje. Sepien Naeze 8 mgongoni, lakini Isco Asumani ndo amevalia namba 7 mgongoni. Huyo ndo hao ndo wachezaji wa Dragon Mauzo siku ya leo, wakiwa na vibe kubwa sana, mashabiki wakifurika sana kutazama mtanange huu wa leo. Lakini lineup ya timu ya Hasira Makabe, watu wenye hasira kali sana siku ya leo wakiongozwa na Uraga head coach, lakini Bwawa Ali Amisi mchezaji wa zamani sana wa timu ya Fizi Raha akifanya makubwa kwenye timu hiyo, anaitwa Bukuni 16 mgongoni, Rama Malio Hamisi 2, Felix Oscar akikuwa na 17, Mfaume Balungu 24, Okra 3 mgongoni, Lobenga Shabani mchezaji mahiri sana na hatari katikati mwa uwanja, namba 10 mgongoni Ali Kabonga 20, Jacqueline Dieudonné namba 8, Dibala Paulo Hussein amevalia namba 18, Wabi Abongela namba 7 mgongoni, Gibson Musa 14. Hivyo ndivyo vikosi vya siku ya leo vitakavyochuana kwenye 12, uwanja uliopimwa vyema mita 100 kwa upana, lakini 50. Ni lazima mambo ya hivi leo ni hatua ya 16 bora, mmoja abaki, sio ombi, hiyo ni lazima kwa siku hii ya leo. Jua la ushindi kwa vyema juu na wapenzi wa soka wamefurika kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium kuyajua matokeo ya hapa nyumbani. Lakini upande wa pili, zone ya 11 Save Stadium, zone ya 14 kuna miamba miwili ya soka Derby Day, ambapo ni Club United 3 ya Outro Asku. Mechi hatari, mechi makini, bonge la mechi Nyarugusu. Masikio na macho ya wapenzi wa soka kwenye viwanja hivi viwili kupata matokeo sahihi na mahiri kwa siku hii ya leo. Ni tarehe 7 mwezi wa 7, lakini pongezi kubwa sana kwa wapenzi wa soka wote hapa Nyarugusu, huku Mheshimiwa Sangani Chili ametoa heri ya 77 kwa wanasoka wote wa Nyarugusu na raia wote wa Nyarugusu. Sasa ni hatua ndogo inasubiriwa. Zilisubiriwa miezi, ikasubiriwa siku, zikasubiriwa wiki, lakini sasa hivi tunaongelea ni masaa machache sana ili bunge kutimuliwa hapa Baba Juma Stadium. Dar es Salaam wakijivunia Mkapa, lakini Nyarugusu tunajivunia Baba Juma Stadium. Yuko pale mbele ya mpira mwite Saningo Johnson. Shalom Afrika Mashariki, shalom Tanzania, shalom kwa Kigoma. Karibuni sana kwenye 16 bora ya watoto wadogo championship. Huku wameanza haraka haraka Dragon Mauzo, lakini wamemilikiwa vyema. Saningo Johnson yuko pale 9 mgongoni akikontrol vizuri, ameupeleka sasa vipesi, lakini imeshindikana. Sasa ni sehemu nzuri, super save mpaka atoke Fizirana kuingia kwenye timu ya Makabe ya Seni kuonyesha kiwango chake kiko bora kabisa. Save ya mapema mno. Sasa vibe ni la moto sana kwa upande wa Dragon Mauzo, hawaelewi nini kinaendelea. Ni kushabikia kwa staili ya Ulaya kabisa, kama Ujerumani vile, wakiupa uwanja mgongo, hawana shida na mechi, wana shida na kushabikia. Super save, congratulations Bukuni. Sasa ni kona ya kwanza kwa upande wa Alaa Mauzo, wakihitaji pointi muhimu, wakihitaji mechi kwa kiasi kikubwa mno. Kipenga kimesikika cha mwamuzi, lakini bado kimesikika tena, ikiwa kwamba tafsiri yake sheria bado hazijakaa sawa ulimwenguni. Aisa hapa Baba Juma Stadium, kaza macho, kaza misuli, mambo yaende sawa kwenye uwanja huu. Nyuma ya boli namba 8 bora kabisa ambaye ni Hernandez. Hernandez baba mzazi ameruhusiwa na amepeleka vyema sasa krosi bado imeshindikana, wametibua mipango mmiliki na kwa salama Mauzo amemiliki vyema na offside, lakini nje ya kwa offside aishafanya save nyingine tena. Bukuni mwite Ali Amisi ana kazi ya ziada siku ya leo. Wameanza Makabe ya hasira, watu wenye hasira kali imepenyezwa kwenye njia za kupita, akitafuta mtu Paul Dybala amepokea vyema kabisa, bado kumiliki kwake na amenyang'anywa vyema katikati mwa uwanja. Kilobenga yuko pale akiugadi mpira kwa umakini mkubwa mno. Ametoa pesi nzuri kabisa Lobenga. Sasa ni Kabonga amepatia Paul Dybala Hussein, vipesi nzuri imepokelewa, lakini wamekaa vyema Nelson Semedo na ameutoa nje, ni wa kutema kuelekea Alaa Mauzo. Lobenga akili ameanza haraka haraka, Paul Dybala Hussein, Dybala Hussein, Paul Dybala ameutoa yeye mwenyewe nje, ni wa kurusha kuelekea Makabe ya hasira. Leo ni timu yenye hasira kali na timu yenye mashabiki wengi, nani kuinuka mbabe Baba Juma Stadium, kaza macho bana. Wameanza haraka haraka, amepokea vyema sasa ni Kaki ametafuta Lobenga na amepatikana 10 ya dhahabu, umerudishwa nyuma kwa nahodha Lobenga again, umerudishwa yeye kwake kwa njia za kupita. Lobenga amepata kucheza naye, yuko nao sasa ni namba 20 Akili, amekutana mwimba kabisa, lakini ameupa mwendo umekwenda nje.
Ni mali ya Baraka Mosa, so Baraka Mosa ni Makabe ya hasira, watu wenye hasira kali sana. Felix Oscar yuko pale na ishautema mpira huo, bado akili nao, lakini kibendera kipo juu kusema kwamba ameshaotea muda mrefu. Faida kwa upande wa Alaa Mauzo katikati mwa uwanja, lakini Lobenga yuko pale akiumiliki mpira. Sehemu aliyopelekwa mpira haijakaa sawa, ni katikati mwa uwanja. Hernandez amekaa vyema kabisa akili. Lobenga upokeaji umekuwa ni mdogo sana. Nelson Semedo imefika kwa mwenyewe aliyetakiwa kufikiwa mpira huo, namba 10 ya dhahabu, lakini amekutana na akili. Lobenga yuko pale kuugadi mpira, lakini imekuwa ndivyo sivyo, ameupeleka nje. Ni wa kutema kuelekea Makabe Hasira, yuko pale sasa Nelson Semedo, Hernandez, Lobenga nao ni wa kutema. Nelson Semedo, Hernandez, Semedo again ameupeleka mwingi na umefika kwa muhusika, lakini umekuwa mwingi sana, ameupa kampani ya kwenda nje. Ni wa kutenga mita 6 kuelekea upande wa Hasira Makabe. Maelekezo mengi sana kwa Bukuni, ashafanya save ya maana asubuhi mno, alipelekewa moto mkali sana kutoka Alaa Mauzo. Ameanza haraka haraka sasa, nahodha katikati mwa uwanja, imeparazwa kwa kichwa. Paul Dibala Hussein ameurudisha nyuma kabisa huku ili wajipange upya katikati mwa uwanja, lakini imeshindikana. Amepokea vyema namba 6 mgongoni katikati mwa uwanja, lakini nahodha amekaa vyema, amemtafuta mtu huku Shabani amepatikana, lakini imeshindikana. Sasa wanao wao Cesare yuko nao, Thomas amemtafuta Hernandez, Hernandez Xavier, Hernandez, kibendera kipo juu kwamba yes, funika mkwaju wa penalty kwenye kidoti. Ni asubuhi mno. Onesforo ameona ni madhambi kwa macho yake sahihi kabisa, na tayari ameshashuka ili kuamua kama ni penalty ya asubuhi. Wameamuka mashabiki wa Makabe hasira, lakini haihitajiki hasira, ni akili ya ziada na umakini mkubwa sana kwenye mkwaju huu. Ni mkwaju wa penalty wa mapema mno, na Onesforo ameshashuka kwenye eneo lake. Utengwe mkwaju wa penalty kwamba Hernandez Xavier amefanyiwa madhambi. Kocha Uraga hajatulia kwenye eneo lake, kwani anahisi kwamba amenyongea kwa namna moja au nyingine. Ni kwenye kidoti, dakika za mapema mno, Alaa Mauzo. Lakini kumbuka mwanzoni mwa Alaa Mauzo walitoa ishara ya kumwenzi mchezaji bora, mchezaji mahiri aliyetoweka Diogo Jota, mchezaji wa Liverpool na nchi ya taifa yake ambaye ni Ureno, walimuenzi kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Congratulations, ni kitu cha utofauti, fair play ya umakini mkubwa sana. Ni penalty anapewa yule yule Hernandez Xavier. Ni mtu mbadi asubuhi asubuhi ametafuta penalty na anatenga yeye mwenyewe, hataki kumpatia mtu yeyote. Mtu mbadi. Sasa ni Alaa Mauzo kuandika bao la kwanza. Bado anatengeneza mpira yeye mwenyewe, ahakikishe unaenda kwenye wavu. No kushindwa, no makambo, no problem. Hernandez Xavier, baba mzazi, kipenga kimesikika. Hernandez! Wanapewa kikombe cha barafu kwenye baridi kali ya Atlantic. Kimepokelewa vyema na wanakanda wote. Makabe hasira wala nini kinatokea uwanja huu? Ni ukatili wa mapema mno. Mbona hii baridi haieleweki inatokea wapi? Jua ni kali lakini ni baridi inaonekana kwa Makabe hasira. Jua halitoshi kwa upande wao. Wanamuenzi Diogo Jota kwa hatua hili, goli lao la kwanza wakimuenzi star mkubwa wa Liverpool Diogo Jota. Vipeperushi viko hewani kumwenzi mchezaji huyo. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema huko aliko.
Amekuwa na kazi kubwa sana hapo Liverpool, lakini pia na timu yake ya Ureno amefanya kazi kubwa sana, na goli hilo wametumia kama kumwenzi mchezaji huyo Diogo Jota. Hongereni sana, congratulations Ala Mauzo, Dragon Mauzo. Makabe Hasira, no problem, no makambo, twende kati tuyajenge, njooni tuyapange sawa, haina namna. Nyavu ziliitika na zikapokea mawasiliano, zikapeleka moja kwa moja kwa mwamuzi na akaamua kati. Ni hasira. Paulo Dybala, Lobenga amepewa, lakini Hernandez Xavi mtu mbali amepokea vyema kabisa. Paul Cesar Medo Nelson, Hernandez Xavi, Lobenga kwa kichwa umempita Semedo Nelson. Sasa ni katikati kwa kifua, umepokelewa vyema na maestro wa boli Hernandez Xavi. Maestro anawapunguza watu vyema vyema, lakini anapelekwa kule kwa kumi ya dhahabu. Sasa ni hatua hatari sana, hamna kitu, simama tena na mchezo bana. Sasa ni katikati mwa uwanja inapelekewa moto sasa, alama Mauzo, good control, lakini Nelson yuko pale, no foul. Tuendelee na boli bana. Paul Dybala, Hussein kwenye njia za kupita, lakini umeshakwenda nje na mwamuzi hilo ameliona. Nelson Semedo kwa kisigino, lakini Lobenga amerudisha kule kule, amepokea vyema. Sasa ni Akili katikati mwa uwanja, Lokendo Zakaria Johnson ametafutwa, bado umiliki ni wa kwao. Sasa Ali Ramadhani Omali, Hernandez Xavi ametafuta Johnson, lakini imeshindikana. Amekaa vyema nahodha na kugadi mpira na kurudisha huko huko. Nelson Semedo kwa kichwa, lakini ameupokea vyema Paul Dybala. Dybala Paul, njia za kupita hajapatikana mtu, mawasiliano madogo sana. Sasa ni katika njia za kupita, yuko chini Maestro ambaye ni Teddy Zawadi. Sasa vibe ni la aina yake, utafikiri tuko Uarabuni vile. Ukiwaangalia mashabiki wa Alama Mauzo wana vipeperushi juu vya kumwenzi mchezaji wa kimataifa wa Ureno Diogo Jota. Wanao sasa ni katikati mwa uwanja, nahodha akiuondosha, amepokea Akili. Akili ameuharibisha katikati mwa uwanja, lakini bado umiliki na kwao wao wenyewe. Akili amechukua tena, umecheza kwa nahodha, amepokea vyema, ameurudisha huko huko mbele kwa mbele, umempita mtu kule, cheza sifuri kwa golikipa, lakini imeshindikana. Amos anao Kipenga kimesikia kwamba ni kona kwa upande wa Makabe Hasira, amewapa faida Makabe Hasira kwamba ni kona, ushavuka mstari bana. Amos nahodha wa timu ya Dragon Mauzo bado hajahakikisha kwa moyo wake, lakini ndio hivyo, mwamuzi ameshatenga. Sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo za ligi ya watoto wadogo Championship ndio zinafanya kazi katika uwanja wa Bajuma Stadium. Lobenga yuko pale kupandisha kon. Lobenga ameruhusiwa. Pesi nzuri, pesi hatari sasa, ni save nzuri kabisa Amos ameifanya. Mpira bado upo uwanjani kwenye njia zake. Sasa ametafuta mtu na amepatikana, na kuna mtu anapelekwa kule, kuna mtu anapelekwa vyema kabisa, anakimbizwa, anamtafuta Johnson, lakini amekaa vyema nahodha. Nahodha ni nahodha kitabaki jakabati mbaya mkuni, lakini nafasi sasa nzuri sasa hii amepokea vyema Johnson, ni nyepesi sana kwa Bukuni Ali. Haraka haraka sasa, hai hai katikati mwa uwanja Lobenga amepokea vyema na kazi ya ziada siku ya leo, na amepokwa mpira huo. Hernandez Xavi mtu mbali ameucheza vyema, lakini Lobenga ameupokea. Kofi nzuri, pesi kijiko imefika kwa mtu mbali. Acheza nani sasa? Yes, amepatikana kucheza naye. Pesi moja tu, one touch.
Amejitokeza na kuklini vyema kabisa.
Anayo mali tayari na sema no.
Ni kona ya pili kwa upande wa Makabe Hasira, lakini kona ya tatu ya mchezo. Kobo dakika hizi za nyongeza katikati mwa uwanja sasa imepandishwa kona nyuma ya boli, ni Lobenga napelekwa vizuri kabisa katikati mwa uwanja, pigwa geta na mtu nani, lakini hajitokeze mtu bado. Umiliki wa Makabe Hasira ameweka kosa, lakini imeshindikana, umetolewa. Kuwania mpira ni Hernandez Xavi na Lobenga, nani kuwini, umekwenda nje. Onesforo ameona na ameamua.
Akiwa anaidhinisha kwamba hajachezewa madhambi Hernandez.
Leo Makabe Hasira wana kazi ya ziada kupangua goli la Dragon Mauzo na kupata ushindi wao wenyewe. Ameruhusiwa Nelson Semedo, kibendera kipo juu kuashiria kwamba ni offside. Ni offside, anaiomba nahodha Mfaume Balu katikati mwa uwanja, ameupeleka mwingi sana nahodha Mfaume kwenye njia za kupita, lakini ameupokea fundi, umerudishwa kule kule. Sasa nao vyema kabisa Asumani Isco umepelekwa mbele wa Johnson kutafutwa, amepokea vyema kwa kichwa. Sasa ni yeye Saningo mwenyewe akili maestro amerudisha kwa Saningo, anayo mali Asumani, lakini ni offside ishaonekana mapema mno. Onesphore kwenye kazi yake yuko makini mno na imara sana, ameanza haraka haraka. Mfaume mezama nje, Rama yuko pale sasa, amepokea vyema Paul Dybala Hussein, lakini Babatu imetolewa nje. Target haina faida yoyote ile. Bukuni ana kazi ya ziada siku ya leo, lakini wavu wake umeshapokea bao moja mpaka sasa. Ametafutwa akili, imekuwa ni mwingi sana kwa upande wake na umekwenda nje. Kocha Uraga anaonyesha hali yake ya enzi zake zile. Nelson Semedo katikati mwa uwanja amepokea Hernandez Xavi Maestro, lakini Semedo ameutoa mwingi sana kwa Johnson. Katikati mwa uwanja umepokea vyema kabisa, lakini umerudishwa pale pale ulikotoka. Nahodha ameingilia kati na kutiba mipango ile, umerudishwa hai hai, upo juu juu, mpira hujatulia bado, narudishwa kule kule, lakini umiliki uko vyema kwa namba 20 ambaye ni Akili, ameutoa Felix, bado Nelson anamgadi na amemgadi vyema kabisa. Hernandez Xavi Semedo, Xavi Hernandez amefanyiwa madhambi na mwamuzi ameona. Ni mchezaji hatari sana, namba 8 mgongoni, Mwite Hernandez ndiye aliyejaza goli la kwanza la mkwaju wa penalty. Ameumizwa yeye na akajaza yeye mwenyewe. Mpaka sasa scoreboard ni 1-0 kwa upande wa Mauzo, lakini Makabe Hasira ni mtungi au yai. Yuko pale mpigaji wa mipira ya kutenga Omar Ali. Omar Ali akiinua macho yake vyema na kupima hesabu sana kwenye kichwa chake, awawekee wenzie au aweke moja kwa moja, ni yeye mwenyewe kuamua. Omar Ali akisubiri kipenga cha mwamuzi, imesikika. Omar Ali amerudisha nyuma kabisa. Dybala yuko pale sasa, ni katikati mwa uwanja akiudrive vyema kabisa, ametafuta mtu na amepatikana, imepigwa vizuri kabisa kumtafuta Akili, haijafikia, imeondoshwa na Omar Ali. Ni wa kusema yuko pale Wabi Lobenga amepatikana, cross nzuri imepelekwa sasa kule, lakini imeshindikana. Amos yuko vyema wa jina huyo, mwite Amos Misango nahodha, macho yapo juu, Msisahau tu sekunde zikipita 8 golikipa na mpira mkononi ni lazima ipigwe kona. Hiyo ndio sheria mpya iliyoboreshwa. Wabii katikati mwa uwanja, Lobenga ameupokea, anamtoa mtu mmoja lakini anaharibu na kufanya madhambi. Sasa wanao wao wenyewe, Johnson amepatikana, namba 9 Sadigo Johnson, lakini chini ya ulinzi mkali sana pale kuna mechi.
Felita Musaba. Ah, jisa ulisha Feli.
Sasa yuko pale Hernandez, Hernandez mbele ya nahodha Hernandez bado anaufinya kwa utamu kabisa, bado umiliki na kwake Hernandez amepita mtu kule, sasa ni hatari sasa, umembabatiza mtu lakini umiliki bado na kwao, wameubloku na kuondosha pakubwa mno. Felix yuko pale na ameuondosha mpira huo, lakini katikati mwa uwanja amepokea Nelson Semedo, imepigwa vyema kabisa. Kuna mwili kule umetafutwa kule kutushana misuli wanaume wawili, lazima kazi ikae vyema kabisa. Umekwenda nje na ni wa kurusha kuelekea Hasira Makabe, ni wa kutema. Nelson Semedo yuko pale. Nelson Semedo ameanza haraka haraka kwa Hernandez Xavi. Hernandez bado kwenye njia za kupita, Lubengo anapelekewa moto mkali kabisa, lakini umetoka nje. Ni kona nyingine kwa upande wa Alaa Mauzo. Moto ni mkali sana kwa vijana hawa, lakini kazi mpya Lobenga nayo siku ya leo mbele ya Alaa Mauzo.
Feli kama bya chore vika na mashabiki.
Hernandez Xavi yuko pale, wampiga kutenga, amejitokeza namba 20 ambaye ni Ali Omari. Cross imepelekwa kule, cross hatari kabisa, lakini golikipa amecheza, ameuclean vyema kabisa katikati mwa uwanja, ametafutwa mtu na amepatikana. Bado umiliki ni wa kwao Alaa Mauzo, umerudisha kule kule ulikotoka. Amecheza vyema Saningo, Saningo ni off target ambayo haina madhara yote ile. Yuko pale Bukuni, amemtafuta namba 17 Oscar Felix, lakini ametunishana misuli na ameupoka mpira yeye mwenyewe, amerudisha kwa Mfaume. Mfaume katikati mwa uwanja amepeleka mwingi kabisa au kutafuta akili Mtumbadi, akili ameutoa nje mchezaji wa Alaa Mauzo Lokendo Zakaria. Usharushwa haraka haraka sasa kwa wewe mwenyewe Msoni amepiga cross nzuri lakini imeshindikana. Bado umiliki ni wa kwao wao wenyewe, wameupoka umiliki ule. Sasa ni Alaa Mauzo amepeleka vyema kabisa kwa namba 20 wake ambaye ni Ali Omari. Sasa anapeleka mbuzi Tombwe. Ali Omari kwenye njia za kupita amempeleka vyema kabisa, mpigwa vipesi nyingine, Saningo Johnson. Ni kazi ya ziada anaifanya siku ya leo. Maybe utulivu ungekuwa mkubwa kwa Saningo Johnson, angeandika bao la pili kwa upande wa Alaa Mauzo, na kazi ingekuwa kubwa kwa upande wa Makabe Hasira, mlima ungekuwa mwingi sana kuupanda. Saningo Johnson alifanya kazi utafikiri ni Olivier Giroud. Sasa umiliki uko pale, kuania amepokea vyema. Saningo Johnson anao yeye mwenyewe kwenye mguu wake, ameondosha nje kwa kiasi kikubwa mno. Pumzi ni ya moto kwa vijana wa Makabe Hasira, wanapelekewa hai hai, pelekea poto, pelekea mbuzi, lakini sababu ya mapema mno imefanyika. Felix Oscar dakika na nafasi yake kuchukuliwa na Noe Eloboch. Nelson Semedo umetoka nje. Nelson Semedo amepata kucheza naye Hernandez Xavi. Semedo again, bado umiliki na kwa ingizo jipya, amepokwa mpira kizembe sana. Umiliki na Makabe Hasira amerudisha nyuma. Sasa ni katikati mwa uwanja namba 19 amepokea vyema na umerudisha kule kule. Fundi wa boli
Rati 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 we.
Wameanza haraka haraka sasa. Nahodha amepokea vyema ingizo jipya Noe katikati mwa uwanja. Lobenga amepatikana kwenye utulivu mkubwa, good control, umerudishwa nyuma kabisa huku kwa namba 3 wake ambaye ni Okra. Sintofahamu nyingi sana wako pale. Nahodha Mfaume amepeleka mbele katikati mwa uwanja, lakini amekaa vyema kabisa na kuklini mpira huo Lokendo Zakaria. Lobenda nao yeye mwenyewe. Paul Dibala Huseni Paul Dibala vipi nzuri sasa, lakini imeshindikana. Ameuclean kwa kiasi kikubwa mno. Mmiliki bado ni kwa Rastaman, amepeleka kule kule ulikotoka. Bado umiliki na kwao 15 19, bado macho anaangaliwa, anapiga vipesi. Super save. Bado umiliki na kwao Makabe Hasira. Mechi ni ya moto sana Baba Juma Stadium hapa Kalika patosheki. Ni majibizano ya ghafla kwa ghafla. Hey, nahodha ameanza haraka haraka sasa. Mfaume katikati mwa uwanja ameonekana mtu na kuparaza kwa kichwa, umekwenda huku, amepokea vyema kabisa. Mtu mbadi, mtu mrefu ameingia Noe, amemtafuta Hussein lakini imeshindikana. Ameuharibu na amepana zawadi sasa. Ni Johnson Saringo amerudisha kule kwa Thomas lakini imeshindikana. Wamekaa vyema, bado kazi sio nzuri kwa upande wao. Hey. Namba 7 amepokea vyema mpira huo ambaye ni Wabi Rastaman katikati mwa uwanja. Hussein Paul Dibala. Noe yuko pale. Amepokea vyema Lobenga vipesi lakini imeshindikana kupita. Isco amerudisha nyuma kabisa kwa Lavi. Ameutupa mwingi sana Lavi akimtafuta Isco lakini yuko pale kwa umakini mkubwa sana wa Amis. Lobenga, Amisi, Rastaman. Rastaman amepeleka sasa kumtafuta Akili, lakini chini ya usimamizi mkubwa wa Zakaria na kumgadi Akili ni kumwekea mkono tu. Wameanza haraka haraka Zakaria katikati mwa uwanja ametafutwa Ali Omar na amepatikana. Wamepoka watu wa Barak wako pale sasa. Makabe Hasira imegonga kwa kichwa kumtafuta Lobenga chini ya usimamizi mkubwa sana, lakini mwamuzi anasema hamna kitu, sema tucheze boli bana, na umepelekwa mbele. Nahodha Mfaume imeshindikana kublock. Omar yuko pale na kipenga kimesikika kwamba Alexander Arnold amefanya madhambi, amerudishwa kule kule ulikotoka. Miliki na kwao, lakini kazi iko pale pale, shida iko pale pale. Johnson ameingilia katikati na ameutachi kwa mkono.
Alicheza na mguu nalali.
Mkongo kumbote bani hiyo lotenda manga la chenga manga na la twasona sana ulio lotenda sana ali uli mpira mapema
Udogo kwa cheza mpira wa upeti una namba 5.
ulishe
Lobenga
pamoja
bado na yeye mwenyewe na ametoa pesi nzuri kabisa kwa ingizo jipya hii, chini ya uangalizi mkubwa sana na umakini mkali sana wa kijana mdogo yule mwenye namba 4 Zakaria.
Dogo safi. Safi. Nitakununulia leo ukifungia goli dogo.
Lobenga amerusha isivyokuwa sheria. Ni faulo kuelekea
ama bana nina ake aso kwacha
Lazima nyamo ema.
upande wa Dragon Mauzo,
Azoka
bana akino ifungwe longe ba bado batonge mangume meche na ndio fungwa meshe alliance ya chuba
lakini ni kwamba dakika zimetamatika kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium, tukisubiria dakika za kufidia zile zilizopotea katikati mwa uwanja ziongezwe na mwamuzi, lakini saa ya mwamuzi imesema kwamba zimeenea. Naam, dakika 8 za nyongeza ili kutamatisha bunge ile 45 ya kwanza kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Kaza macho umeanzisha mwingi, lakini yuko pale, ila umemfikia alitakiwa kufikiwa na mpira huo.
Thomas na yeye mwenyewe katikati mwa uwanja. Sasa wamefika kwa Maestro Hernandez. Hernandez anaopeleka mwenyewe, amemtoa mtu kule, lakini imeshindikana. Nahodha yuko katika eneo lake la kulinda makini sana. Sasa Paul Dybala anapelekewa mpira huo mbele ya kijana mdogo sana namba 4 mgongoni Lokendo, lakini Lokendo amewini mpira na kutoa nje. Zakaria Lokendo anaopeleka mwendo mkubwa sana. Wako hai hai wachezaji wa Makabe Hasira, lazima kieleweke siku ya leo. Haijaisha mpaka iishe kwa wanaume. Haraka haraka sasa anao yeye mwenyewe akipiga daladana Wabi katikati mwa uwanja. Lobenga amepokea, Akila amejitokeza lakini imeshindikana kumfikia pale kuliko. Noe ameurudisha, amepokea vyema kabisa. No shida, Wabi yuko nao. No Makamba akimtafuta Akili lakini imeshindikana, wametoa mpira huo. Sasa ni Saningo mbele ya kijana wa Makabe Hasira Okra, lakini umembamba na kwenda nje. Okra yuko pale, amemwachia Rama Mali Amis, amepatikana sasa Jedo Jaki, lakini imeshindikana, imekuwa ni mwingi sana. Amos amejitokeza na kuchukua kirahisi sana. Amos ameanza haraka haraka na Lokendo Zakaria. 45 za moto zimetamatika Baba Juma Stadium. 1-0 kwa upande wa Mauzo Dragon, lakini Makabe Hasira ni mtungi tu. Sevu Stadium 1-0 kwa Otro Asku, lakini Club United ni mtungi. Utakuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Mimi ni Filson Munasere, Profesa Amos, ukiniita mambo ya burudani hujakosea. Tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Sabu nyingine mapema imefanyika ya Jumapili, ameingia ambaye ni Sunday ikimtoa Alexander. Welcome back Baba Juma Stadium. Tumaliza 45 za mwisho. Jalala salama wako pale sasa. Ni Saningo Nelson Semedo, vipesi nzuri lakini imekaa vyema. Nahodha wa timu ya Makabe Hasira Wabi amemiliki vyema mpira. Noe na Mewiko Wabi miliki bado ni Makabe Hasira, bado anarudisha nyuma Noe katikati mwa uwanja upeleka mwingi kabisa ukiparaza paraza chini, lakini amefanya madhambi Paul Dybala na maamuzi ameona vyema kabisa.
Nyeni wakina nani? Orkenia hajapata jojo, nyie mpate.
Kutenga faida kwa Makabe Hasira, kuwapelekea moto sana vijana wa Oraga wanapeleka moto vyema kabisa. Free kick sasa imeruhusiwa ni Makabe Hasira, faida imepelekwa vipesi nzizi, lakini amekaa vyema nahodha Amosi na kunyaka mpira ule kwa viwango vikubwa mno. Nahodha Amosi katikati mwa uwanja wameupokea vyema Wabi 7 mgongoni, namba inakaa vyema mgongoni. Sunday yuko pale, Noe ameutoa nje, ni wa kutema kuelekea Makabe Hasira. Nelson Semedo ameuanza akimtafuta namba 10, lakini amecheza faulo, hamna kitu. Simama tucheze mpira, ni fair play. Amekaa vyema kabisa na kudamshi kuchukua mpira huo kimakini mno. Bado umiliki na kwao, mpeleko mwingi kumtafuta Lobenga, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Katikati mwa uwanja ameutoa nje namba 6 mgongoni ambaye ni Zawadi Teddy. Amisi amemtafuta Lobenga na amepatikana, lakini amekaa vyema kabisa na kuklini mpira huo ni wa kutenga, mimi wa kurusha kuelekea upande wa Mauzo Dragon. Akili yuko pale, mtu mfupi zaidi, mtu mbali, anapenya kama hendi vile, ndivyo sivyo, lakini mwamuzi anasema tuendelee na ball bana, ni touch za kawaida hizo. Amisi Rastaman Mr Jamaica Lobenga amepatikana kwa miliki mkubwa sana, akiblock Asumani Isco. Lobenga hai sasa ni haraka haraka. Paul Dybala Hussein akidamshi vyema, lakini Mambo ndivyo sivyo, Lobenga amepokea tena, bado akila nao amezolewa na madhambi yamefanyika, mwamuzi ameona wakati na kuweka faida kwa upande wa Makabe Hasira, free kick. Mr. Jamaika yuko pale, lakini Lobenga pia yuko pale. Mita inapimwa ili mambo yaende sawa, ni 9 tu. Lobenga akiinua macho yake vyema na kuendelea kupima vipimo vyake kichwani mwake. Ameruhusiwa na mwamuzi Lobenga. Amepeleka vipesi ya hatari kabisa kwa upande wa Mauzo, lakini imeshindikana. Ameparaza kwa kichwa na kutoa nje. Bado kazi ni pale pale, umetachiwa kwa mkono, miliki ni wa kwao sasa. Paul Dybala kwa nafasi nzuri, Paul Dybala ameclean vizuri kabisa namba 4 mgongoni ambaye ni Lokendo Zakaria na kutoa mpira kwenye eneo la hatari. Mchawi mbio sasa pale kukuta mpira huo, itawezekana. Amechanja mbuga, umetoa nje. Nahodha, kazi sio ndogo, kazi ni ya ziada. Nelson Semedo kuchukua na ameanza Semedo kumtafuta Thomas, amepatikana Thomas, umekwenda nje. Uamuzi kama ni wa kutema kuelekea upande wa Baraka Mosa. Hai hai, pumzi ya moto ni haraka haraka. Sunday Jumapili, Jumapili amepeleka vyema cross nyingine, sasa ni hatari. Ali Hamisi Bukuni Bukujelo ameanza haraka haraka kwa akili, no kusimama no kusinzia, lakini bado mambo yako pale pale. Teddy Zawadi anampelekea mtu moto kule, lakini imekuwa ndivyo sivyo, amepokea vyema kabisa. Namba 2 mgongoni Rama Amis, lakini sabu nyingine inafanyika. Yes, ubao umemwita Omar Ali Omar akitambulisha mchezoni mchezaji mpya kabisa huyu ambaye ni Kibwe Emmanuel Carrasco. Carrasco kutambulisha mchezoni.
Hapana hata nano longe sho. Hapana hata nano tena longe. Hapana hata nano longe.
Nahodha ameanza
Opi meta na longe, opi meta no.
ni katikati mwa uwanja, amepatikana Wabi chini ya ulinzi mkali sana wa Sunday na amechukua mpira kirahisi mno, lakini shida iko pale pale. Paul Dybala wakiwania mpira, umiliki ni kwa Dybala. Paul, umakini mkali sana, ukuta huko mkali sana. Zakaria Lokendo yuko fresh kwenye eneo lake la kucheza na ugadi kwa kishindo kikubwa mno. Amos Lokendo amekaa vyema, nahodha Wabi amefanya madhambi, mwamuzi ameona
Kambo kambo na beni kambo.
faida ni ya watu wenye hasira kali sana dhidi yenye timu yenye mashabiki wengi sana. Nani kuibuka star wa mechi? Nani kuibuka kinara siku ya leo? Mambo ni magumu mno kwenye uwanja wa Bajuma Stadium. Kipenga kimesikika, Zakaria ameanza, kapteni ameutoa, Rastaman Ramadhani lakini amepokwa mpira huo. Sasa ni Asmani Isco amempa vyema kabisa, lakini imeshindikana. Bado umiliki na kwao, Vipesi apelekwa kule, lakini imeshindikana na kutoa vyema kabisa. Amepokea nahodha, lakini imeshindikana. Umiliki umekuwa vyema kabisa, akili mbele ya Maestro Alexander. Teddy Zawadi amemtafuta Maestro Hernandez, mfungaji wa bao la kwanza kwa mkwaju wa penalty. Lobenga yuko pale ameuklini pakubwa mno, lakini amepatikana Lavi katikati mwa uwanja, amepatikana vyema. Cesare nao sasa kupeleka mbezi, lakini imeshindikana, mbizi yake haijafika sehemu husika, wameuklini vyema kabisa. Wabi sasa anaopokea mpira vyema. Wabi nao katikati mwa uwanja bado anataka kuanguka, hataki kuanguka yeye, mbele ya Sande akitulishana misuli. No, tuendelee. Maestro amepokea mpira lakini nahodha yuko pale na kuklini mpira huo vyema kabisa. Bado amepoka mpira huo sasa ni Cesare kwenye eneo la kufunga. Cesare amepiga vipesi nzuri lakini imeshindikana, ameutoa na kuklini. Bado umiliki na kwake namba 10 mgongoni Cesare Thomas. Nesem amepewa Nelson Semedo, cross nzuri sasa ni sehemu nzuri.
Ni pumzi ya moto kwa vijana hawa wa Songolo na Amon. Nahodha Mfaume
Njoo kwanza.
ni katikati mwa uwanja, amepokea vyema sasa. Lobenga anatafuta lakini hajapatikana. Ni Sunday Jumapili katikati mwa uwanja sasa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, babatu babatu za hapa na pale. Lobenga amepokea, amna kitu Sunday mguuni mwake, lakini kipenga kimesikika na kwamba ni 1. Kuna uamuzi anataka kuutoa hapa. Noe ameshaurusha haraka haraka, lakini umiliki na kwao Baraka Mosa. Ami Asira Makabe,
Chake basi choko bali nwe.
Kimbia. Peleka
Rastaman ameutoa. Hernandez Xavi Maestro, saba ya dhahabu. Hernandez Xavi anakuja ndogo ndogo moja tu, napelekwa mtu kule. Hernandez
Anamchanganya vizuri, anabaki
mbako mtu anadanganya kule, anapiga vipesi nzuri sana, drive Johnson
chezesha sebene tu.
bado kwenye eneo la kucheza,
Shangaa anakata mauno tu.
anaochukua Wabi. Wabi anamdanganya mtu lakini imeshindikana kudanganyika. Wabi again anataka lipe kisasi, lakini bado mambo magumu kwa upande wao, anatoa nje Wabi. Ubao umemwita Thomas Cesar, lakini akitambulisha mchezoni mchezaji mpya kabisa namba 18 Monde Abedi Mkandama. Katikati mwa uwanja amepokea vyema kabisa Asumani Isco, miliko pale pale, bado zaidi anao sasa, amepokea Hernandez, anapeleka vyema kule na kuficha maji, lakini imeshindikana, ameblokiwa pakubwa mno, ameutoa nje. Paul Dybala kwa kifua, pesi nzuri. Sasa wanagongana ndogo ndogo wao, miliki bado nakaa, lakini mwigizaji mpya huyu Carrasco ameingia akimtafuta Isco, na umiliki na kwao alama mauzo, anaficha mali vizuri na ni wa kutema kuelekea upande wa Makabe Hasira.
Simama mbele.
Ni wa kutema sasa na umeshatemwa,
Chini wacha ikae tu chini. Kaeni chini sasa.
ni wa kutema kuelekea upande wa alama mauzo. Ameanza haraka sasa kitafuta Lobenga na amepatikana, wako vyema kabisa. Lobenga amepiga kofi nzuri kumtafuta Akili, pesi kijiko, pesi mazioni imepatikana. Yes, anao sasa Akili akiubaraza baraza. Akili Paul Dybala amepatikana, umiliki ni kwao Akili, no offside. Sasa ni sehemu nzuri, Akili anaomba penalty Akili, lakini imeshindikana, hamna kitu kilichofanyika pale, unakwenda nje na utoa Isco.
Na haiwezi kawekwa hata wafanye aje. Kameshindwa tu kufanya vitu vya maana.
Yeye anaenda kutetea pena na ameshinda.
Akili anaomba penalty wakati bado ana nafasi kubwa. Ameanza haraka haraka kwa Rastaman, amepeleka vizuri kabisa sasa kule mbele, vipesi safi. Lobenga amegusa kwa kichwa, lakini imekuwa ni ndogo sana kwa Amos. Amos anachukua mali kwa madamshi makubwa sana, huku akiwaumiza watu wa hasira. Amos yellow card inamfuata ikiashiria anapoteza dakika uwanjani bana. Ile kisheria ukikawia na mpira mkononi lazima uonyeshwe yellow card. Amosi nahodha wa timu ya Mauzo Dragon amekula yellow card kwa kosa la kupoteza dakika. Sasa wameanza hai katikati mwa uwanja. Saningo sasa amepokea vyema Carrasco, amemtafuta mtu huko lakini hajapatikana. Pesa jana macho. Nahodha amepokea Mfaume na upeleka mbele kwa mbele, lakini Semedo amekaa vyema kwenye eneo la kucheza, Noe bado nao. Noe ameutoa. Carrasco nao mguuni sasa. Ni nafasi nzuri kabisa. Kuna mtu anapigwa chenga nzuri lakini imeshindikana. Ameutoa hapa. Sasa ni wafupi kwa wafupi. Wote wataalamu wa kazi, ufupi kwa ufupi. Lakini mambo kwa ndivyo sivyo, umembambana kwenda nje. Mnufaikaji ni Mauzo Dragon Hernandez. Xavi amerudisha nyuma kwa Isco. Amemtafuta Hernandez again. Offside imeonekana kwa Hernandez.
Alikawia kumpa mwenzake hapa zuia.
Hai hai sasa ni katikati mwa uwanja Jean amemtafuta namba 2 na umefika kabisa. Paul Dybala ameutachi kwa kichwa akimtafuta Lobenga. Sasa ni nafasi yao Lobenga. Lobenga anamdanganya mtu kule akimtafuta mtu Lobenga,
Okolo ako kuwale ama.
lakini ameuchukua vyema kabisa. Zakaria anao yeye mwenyewe, bado Lobenga ameupoka lakini imeshindikana. Katikati mwa uwanja amepatikana Hernandez Xavi Maestro. Maestro nao katikati mwa uwanja lakini imeshindikana, amefanya madhambi na mwamuzi ameona.
Azindu Lobenge.
Paul Dybala katikati mwa uwanja imeshindikana kufika eneo linalotakiwa. Maestro amepatikana Hernandez Xavi. Hernandez amemtafuta mtu na amepatikana vyema. Isco ni Isco. Yes, amepatikana vyema Saningo lakini imeshindikana, amepokwa mpira huo kirahisi sana. Yuko pale Akili
Shimo makalika kilo.
akimtafuta Lobenga lakini Lobenga hajapatikana kwenye eneo la kucheza.
Azindu inampela dogo. Lobenga jamuomba kule.
Carrasco
Timu obecha timu mushikalo nyuma londa goli timu mwe mwini na unyuma manga. Wala beja ibani.
umiliki ni wa kwao sasa, ametafuta mtu kule Paul Dybala lakini imeshindikana, amekaa vyema kabisa kwenye eneo la kucheza. Lavi na kupa mwendo mpira huo Lokendo Zakaria. Nelson Semedo anafuta mtu kule lakini bado kazi ni ngumu, wanatusha misuli wanaume wote wawili, lazima kazi ifanyike hapa. Carrasco kwenye njia za kupita, kuna mtu anapelekewa mbio huku lakini imeshindikana, ameublock vyema kabisa Noe. Bado umiliki ni kwao. Ja katikati mwa uwanja ametafutwa Akili kwenye eneo la kucheza, no shida. Lobenga ametafutwa lakini imekuwa ni mwingi sana. Rastaman amepatikana sasa, ni Amisi lakini Maestro amekaa vyema. Lobenga amempa Akili, ufupi kwa ufupi, wakitunishana misuli, nani akae vyema, wote ni wafupi, hamna kushindana pale, hamna shida. Amepiga Akili, sasa ni nafasi nzuri, sasa amepeleka vipesi nzuri, wataka kujitupia wenyewe. Amekaa vyema Amosi katika eneo la kucheza,
Azindu
hata kama nyote mwe wafupi, lakini mmoja lazima amshinde mwenzie, na ndio kilichofanyika pale. Ni njia za kupita lakini imeshindikana, amekwenda nje, ni wa kutema kuelekea upande wa Makabe Hasira, lakini sabu haijaisha bado mpaka iishe, lakini uendelezo ni pale pale. Ameutoa mbali kabisa Bukujelo. Jumapili ameupokea vyema Sande mbele ya Lobenga, lakini Akili anao na kucontrol vyema kabisa. Lobenga ametokeza. Paul Dybala ameonekana vyema kwenye njia za kupita. Sasa ni Paul Dybala, Paul Dybala aingia vyema, Paul Dybala, Paul Dybala ametoa vipesi, Akili! Alkasuswaka! Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba hii ni Makabe Hasira. Kumbuka jina, usimsahau mtu. Wana level scoreboard watu wa Makabe Hasira. Ni
Wale premier mita tulia.
walete katikati mwa uwanja, wameletwa vyema sasa Makabe kuwaleta Dragon Mauzo katikati.
Bali wajamaa banajua. Kurusi.
Sasa kazi ni pale pale, wako pungufu, dakika zikisalia 15 pekee mchezo huu utamatike, lolote lawezekana. Ameweka pesi nzuri lakini imeshindikana, ameunyaka goalkeeper mzuri Bukuni Bukujelo. Noe kimetupwa, Amekaa vyema kabisa namba 4 na kuchukua mpira ule kibabe mno. Nahodha Lobenga amepatikana, fundi maestro kabisa, amepelekea Paul Dybala kwenye eneo la kucheza. Sasa ni nafasi nzuri, lakini golikipa amejitokeza Amos na kunyaka vyema kabisa. Sasa mtu mbali aliyemtoa akili amepokwa mpira na Paul Dybala. Paul Dybala nao yeye mwenyewe. Hussein amejitokeza Lobenga. Sasa ni kudushana misuli vijana wawili hawa, lakini amewekwa chini Lobenga na mwamuzi ameona kwamba ni madhambi amefanya. Madhambi amefanya namba 6 mgongoni. Mwite Teddy Zawadi.
Zawa.
Yuko pale nahodha wa timu ya Makabe Hasira na ameruhusiwa Mfaume amepeleka vipesi nzuri. Upo juu sasa. Wako pale kitunishana misuli vijana. Nelson Semedo katikati mwa uwanja. Lobenga yuko pale lakini mpira ameutachi kwa kichwa. Bado anao yeye mwenyewe.
Sasa ngwana John.
Wakiutachi wakigongana na Gondogo. Bado umiliki na kwa wao wenyewe.
Dada amona.
Mambo hayajakaa sawa na wanarusha. Maestro Hernandez imeshindikana. Bado Hernandez anao yeye mwenyewe. Amepatikana Maestro 11 mgongoni katikati mwa uwanja. Teddy Zawadi Mtumbadi ametoa vipesa kimeshindikana. Wabi yuko pale kugadi. Amefanya madhambi na mwamuzi ameona. Teddy Zawadi amefanya madhambi. Wako ae nahodha amemtafuta Paul Dybala Hussein mwamba haswa, lakini imeshindikana. Ni wa kusema. Lavi ameutema akimtafuta Maestro Hernandez Xavier, lakini imeshindikana. Chini ni uangalizi mkubwa sana wa kijana mdogo huyu namba 8 mgongoni, mwite Jackie Dieudonné. Ai hai sasa amepokea vyema mmiliki Jackie ameutoa nje na ni wa kutema. Ni wa kutema. Zawadi yuko hapa kutema mpira huu. Umeshatemwa haraka haraka. Jumapili Sunday ameutoa lakini ameupokea vyema Asumani Isco. Maestro ameucheza lakini imeshindikana na ni faulu amefanyiwa Isco Asumani.
Mte Mackenzie, mte Mbope, mte Mackenzie, Mackenzie, Matreze.
Baba Juma Stadium ni 1-1 pande zote, lakini Sevu Stadium pia ni 1-1. Asku wakidurishana misuli vyema kabisa na Club United, na kule wameenda hatua ya mapenalty. Tunasubiri hapa kwa pia tuyashuhudie vyema. Je, ni penalty au kuna mmoja atampiga mwenzake dakika za jioni? Kaza macho kaka, kaza macho. Tutamatishe kwa pamoja. Maelekezo mengi sana kwa Zawadi na wenzia wanamuelewa. Napeleka eneo nzuri lakini amejitokeza golikipa. Oh, umempita. Hatua mbaya kabisa ametoka.
Mkongo. Mkongo mbona hii mechi anacheza sana?
Amecheza vyema. Sasa amepokea Lobenga kwenye hatua za kucheza kwenye umiliki wa Lobenga. Wanao amepokea ni Paul Dybala. Maestro Paul Dybala anamdanganya mtu. Yes, Sunday amepokea vyema. Sio Jumapili leo lakini amechukua Sunday. Katikati mwa uwanja Maestro Sunday again ameharibu mpira huo. Jackie ameutoa.
Cheza hapa hivi na wenzako na Madrid.
Lobenga ametafutwa lakini imeshindikana. Amekaa vyema Zakaria. Amepokea vyema Paul Dybala kutunishana misuli sasa. Ni Paul Dybala mwamuzi amesema hamna kitu, simama tucheze. Paul Dybala bado umiliki uko pale pale, shida iko pale pale, vipi zinapelekwa lakini imeshindikana, hajafika kwa muhusika. Shangwe imehama kutoka zoni ya kwanza na kuvuka ng'ambo kabisa kuchukua gari kubwa.
Tumwachia
Sasa hivi shangwe iko upande wa Makabe Hasira.
hakuna wengine wa beki be wanaweza ile mpira.
Dakika za nyongeza zimesimama sasa.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.